Asante sana kwa kutufuatilia kupitia Islaah Islamic TV. Matumaini yangu utakuwa ni mzima wa afya. Nitumie nafasi hii kuweza kukushukuru kwa ambao umetenga muda wako na kuamua kufuatilia kipindi hiki cha kliniki nyumbani kwako, ambapo tuko naye Alhaji Dr. Sulle. Leo tutazungumzia mparaganyiko wa vichocheo kwa wanawake. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kushare link hii kwa watu wengine waweze kuona elimu hii ambayo wewe unaenda kuipata. Lakini pia tuko TikTok live pia kupitia Islaah Islamic TV. Shukrani sana pia kwa ambao mtufuatilia kupitia TikTok, tumeni gift nyingi, likes za kutosha, lakini pia waambieni na majirani zenu waje kuangalia, kwa sababu ni vingi vizuri vinaenda kuzungumzwa hapa kuhusiana na mparaganyiko wa vichocheo kwa wanawake. Niko naye Alhaji Dr. Sulle, mimi naitwa Farida Seif, nyuma ya kamera yuko Director J. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah. Kwa kweli tunamshukuru Allah, kila kitu kinakwenda sawa. Tupo katika eneo letu la kujidai Lala Bungoni, Sharif Shamba namba 3, vitu vyote vinapatikana hapa.
Ndio. Sheikh, tukizungumzia swala la mparaganyiko wa vichocheo kwa wanawake ambao ndo mada tunazungumzia leo. Kwa nini wanawake wengi wana matatizo katika mfumo wa uzazi?
Ziko sababu kadhaa, lakini kwanza niitumie fursa hii kuwasalimu watazamaji wetu, wapenzi wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za jioni, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Wale wote ambao hivi sasa mnaendelea kutufuatilia hapa katika kipindi cha kliniki nyumbani kwako kinachoendeshwa na taasisi hii ya Islah Islamic TV. Kama ambavyo umetangulia kuuliza, unataka labda kufahamu ni sababu gani wanawake wengi wamekuwa na matatizo katika mfumo wao wa uzazi. Sababu ziko nyingi, sababu ziko nyingi na hatuwezi kuzimaliza zote leo, lakini tutajaribu kueleza baadhi na tutagusa sehemu ambayo pengine ina A na B, na ndio maana pengine ningependa nizungumze sehemu hii kwa kina na kwa utulivu kidogo.
Ndio.
Lakini kabla sijaeleza sababu, ningependa kwanza watu wajue, wapate elimu kwa ufupi, vichocheo ni nini hasa, kwa sababu watu wengi pengine wanaweza kuwa neno hili linawakanganya katika fikra zao, kutokujua vichocheo hasa ni nini.
Ndio.
Vichocheo ni vitu maalum ambavyo vinapatikana katika damu ya mwanadamu, ambavyo hivi vinafanya kazi ya kumwezesha mwanadamu aweze kufanya viungo vyake kadha wa kadha vifanye kazi vizuri, kutokana na baada ya kufanya mzunguko katika mishipa ya damu katika mwili. Kwa hiyo vichocheo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni homoni. Homoni ndio vichocheo ambavyo hivi ni vitu maalumu ambavyo vinapatikana katika damu, ambavyo vinazalishwa na tezi maalumu zilizopo ndani ya mwili kwa lengo la kuzalisha hivyo vichocheo ambavyo kazi yake kubwa ni kufanya mifumo kadhaa ya mwili ifanye kazi zake ipasavyo. Kazi kubwa ya vichocheo ama homoni katika mwili ni kubeba taarifa kutoka kwenye DNA ya mwanadamu na kupeleka katika sehemu mbalimbali za mwili kwa ajili ya kufanya kazi maalum za mwili. Kwa mfano, viko vichocheo kazi yake kuactive mfumo wa macho ili macho yaone. Viko vichocheo kazi yake kuactive mfumo wa uzazi ili mwanamke aweze kuzaa, kupata hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamume, hivyo hivyo kadhalika. Lakini viko vichocheo vinafanya mfumo wa labda wa upumuaji, mtu aweze kupata harufu na kadhalika. Sasa hizo ndio kazi za vichocheo. Kwa lugha nyingine, vichocheo ni kama wizara zinazohudumia majukumu ya serikali katika kutekeleza majukumu ya utendaji wa serikali. Sasa mwili wa mwanadamu una vitu vinaitwa vichocheo. Hizo ni department maalum za mwili zinazoshughulika na utendaji wa mwili kwa ujumla. Hiyo ndiyo maana ya vichocheo.
Sasa nini kinaweza kufanya au nini kinaweza kusababisha au mazingira gani yanaweza kutokea yakafanya mparaganyiko?
Ndio.
Tafiti za kitaalamu zinaonyesha kwamba mparaganyiko wa vichocheo ni ile hali ya kuwepo ima kwa kiwango kidogo cha vichocheo katika mfumo wa damu au kuwa na kiwango kikubwa cha vichocheo katika mfumo wa damu. Kwa hiyo vichocheo vinaweza kuparaganyika kwa maana kuwa vingi zaidi kuliko mahitaji au vinaweza kuwa vichache kuliko mahitaji. Chochote katika haya kinapotokea, basi kinaweza kuwa hiyo ni sababu ya kuwa vichocheo vimeparaganyika. Na kwa mfano katika mafundisho ya dini ya Kiislamu, naweza kuzungumza kidogo hapa kama kiongozi wa Kiislamu.
Mhm.
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, sabihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa walladhi kadara fahada. Sasa hiki kipande ndio nataka nikizungumze. Alladhi khalaqa fasawa. Mwenyezi Mungu anasema sabihisma rabbikal a'la, litukuze jina la Mola wako aliye juu, alladhi khalaqa fasawa, aliyeumba na kubalance.
Mhm.
Maana yake Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kisha akabalance. Yaani kila kitu katika mwili wa mwanadamu kiko balanced. Na hapa ndo tunazungumzia balance ya vitu vingi ikiwemo hicho vichocheo.
Mhm. Mhm.
Mwili wa mwanadamu umeumbwa na joto, likipanda ana homa, likishuka ana yabisi baridi.
Mhm.
Ndio Mungu alivyoumba. Mwili wa mwanadamu umeumbwa na maji, yakipanda ni tatizo, yani yakiwa mengi ni tatizo, yakiwa machache ni tatizo. Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu ana mfumo wa hewa, ikiwa nyingi ni tatizo, manake anapandisha pressure. Ikiwa ndogo ni tatizo, manake ana low blood pressure. Kwa respiration system, mtu akipumua kwa spidi sana ana high blood pressure, akipumua chini ya kiwango ana low blood pressure. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mwanadamu amemuumba katika mfumo wa makadirio, walladhi kadara. Mwenyezi Mungu amemkadiria kila kitu kwa size, kwa kipimo. Sasa vichocheo navyo vina vipimo, vina size. Vikiwa vingi sana ni tatizo, vikiwa vichache pia ni tatizo. Kwa hiyo tunapozungumzia mparaganyiko wa vichocheo, maana yake tunazungumzia kuwepo kwa wingi au kuwepo kwa uchache wa idadi ya vichocheo au uzalishwaji wa vichocheo katika mwili wa mwanadamu ambao haufuati utaratibu unaotakiwa katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya mparaganyiko wa vichocheo au kutokea kwa mparaganyiko wa vichocheo. Sasa vichocheo viko vingi na wanamume wana vichocheo, wanawake wana vichocheo, lakini leo tungependa zaidi kuzungumzia mparaganyiko wa vichocheo kwa upande wa wanawake. Yaani vichocheo katika mfumo wa uzazi wa wanawake ndio tunakwenda kuzungumzia jambo hilo. Na
Ndiyo, tayari tumeshajua aina ya vichocheo. Sasa tunakuja kwa nini hili tatizo la hivi vichocheo linakuja sana kwa wanawake? Sababu ni nini?
ziko sababu nyingi za mparaganyiko wa vichocheo hasa kwa upande wa wanawake,
Ndio.
na nitajaribu kueleza sababu chache.
Mhm.
Miongoni mwa kuharibika kwa mparaganyiko wa vichocheo katika mwili wa wanawake, miongoni mwa sababu zake ya kwanza ni idadi ya wingi wa sumu katika mwili, yani toxins.
Ndio.
Kuna tofauti ya tox na poison.
Mhm.
Tox ni sumu inayozalishwa na mwili kutokana na ima ulaji wa vyakula au mfumo wa upumuaji kwa maana ya hewa, au vinasababishwa na tatizo la unywaji wa vinywaji, au linaweza kusababishwa na unywaji wa pombe na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa kawaida mwanadamu anapokula chakula, mwili una tabia tatu, na digestion system, elimination system na assimilation system. Ina mfumo wa usagaji, mfumo wa uchujaji sumu na mfumo wa usambazaji wa chakula. Sasa maeneo haya matatu wakati mwili unayafanya, mwili una tabia kuweka stock, akiba ya chakula. Kwa sababu mwanadamu kuna wakati anaishiwa chakula tumboni, na kama mwili usingetengeneza stoku ya vyakula, ingekuwa mwanadamu akisikia njaa baada ya muda mfupi tu anakufa.
Lakini hawezi kufa kwa sababu mwili unaendelea kutumia chakula cha ziada kile ulichokila kinapokuwa kimemalizika katika tumbo. Ndio maana mwili una tabia ya kuweka chakula katika hali ya glucose, baadaye kinakibadilisha katika fats, mafuta. Kwa hiyo mafuta ni hazina ya chakula inayobaki katika damu ambayo kazi yake kubwa ni kufanya stock ya matumizi ya vyakula ili mwanadamu anapokosa chakula cha ziada katika tumbo atumie hiki ambacho hiki chakula nacho kinapokaa kwa muda mrefu kinachacha na kuoza, ndio kinakwenda kutengeneza kemikali, sumu ambayo kitaalamu tunaita toxins, sumu ya chakula, vinywaji pamoja na hewa ambayo mwanadamu anaweza kurespirate, kupumua katika maisha yake. Kwa hiyo sababu ya kwanza inaweza kusababisha mwanadamu kupoteza ama kupata tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ni wingi wa sumu. Na ikumbukwe kwamba mwanadamu kuanzia miaka 15 mpaka 25 anapaswa kufanyiwa detoxification. Anapaswa kuchuja sumu katika mwili, kupunguza kiwango cha sumu katika mwili. Japo watu wengi au wanawake wengi au binadamu wengi hawana hiyo kanuni ya kufanya detoxification, kuchuja hiyo sumu katika mwili. Lakini sababu ya pili ni mfumo mbovu wa ulaji wa vyakula. Maanake ulaji usiofuata kuzingatia vyakula. Kwa mfano, blood groups, makundi ya damu yana aina za vyakula inapaswa mtu kula.
Ndio.
Yaani mtu anayekula vyakula kwa usalama anatakiwa ale chakula kulingana na kundi la damu alilonalo. Kuna baadhi ya makundi ya damu ukila baadhi ya vyakula vinaleta madhara badala ya kuleta faida katika. Sasa hilo nalo ni tatizo. Lakini sababu ya tatu ni pamoja na kuwa na umri mkubwa, yani over age. Umri mkubwa pia unaweza kuchangia mwanamke au mwanadamu kupata tatizo la vichocheo ama hormone imbalance. Lakini pia sababu ya nne ni pamoja na uzito mkubwa, yani overweight. Uzito mkubwa unaweza pia kusababisha mwanadamu au mwanamke kuwa na uzito mkubwa, inaweza kusababisha vichocheo vya mwili kuparaganyika. Sababu ya tano ni pamoja na kukoma kwa hedhi, yani menopause. Wanawake wanapofika menopause wanakuwa na moja kati ya sababu zinazofanya afike kupata huo mparaganyiko wa vichocheo. Sababu ya sita ni pamoja na kutokufanya mazoezi, yani kuishi kwa kubeteka, kutokufanya mazoezi, kuishi maisha ya anasa. Hiyo moja pia kati ya sababu. Sababu ya saba ni mabadiliko ya mazingira, yani mwanadamu kutoka eneo moja la maisha kwenda eneo jingine. Kwa mfano, mwanamke anapohama eneo lenye baridi kali kwenda eneo lenye joto kali, anaweza kupata mparaganyiko wa vichocheo na akapoteza hedhi, na anaweza hata kusababisha madhara ya kutokuzaa au mimba kutoka. Sababu ya nane ni pamoja na msongo wa mawazo, yani stress. Mtu anaweza kuwa anapata hili tatizo, na hii ni moja kati ya sababu inawasumbua sana wanawake. Wanawake wengi saizi wana shida za mawazo. Wanawake wengi wanacheza vikoba na upato. Kwa hiyo madeni ya vikoba na upato yanawapelekea, inaitwa mikopo ya kausha damu.
Kausha damu.
Sasa hii inawapelekea wanawake wengi kujikuta wanaingia kwenye majanga ya stress, na mwisho wa siku wanajikuta wanapata tatizo la hormone imbalance ama hormone imbalance, tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Sababu ya tisa ni utoaji wa mimba. Wako mabinti kadhaa katika age fulani wana tabia za kutoa mimba kwa sababu wanakuwa hawataki kuzaa, wanataka wabaki wakiwa hawana watoto, jambo ambalo linakwenda kuharibu mfumo wao wa vichocheo, na mwisho wa siku watu hawa wanakuwa hawawezi kuzaa tena. Tumeona wasichana kadhaa, wanawake kadhaa duniani maarufu wengine, kwa sababu ya maisha yao kutoa mimba, mwisho wa siku wanahitaji mimba, mpaka leo hawapati tena watoto, hawapati mimba na wameshakata tamaa kuzaa. Hata kama anajifariji, lakini hawezi kuzaa tena kwa sababu ameshakoroga mfumo mzima wa uzazi. Duniani iko hivyo, wanawake wengi wameingia katika matatizo hayo. Lakini pia sababu ya 10 ni pamoja na utumiaji wa njia za kisasa za uzazi wa mpango, yani hizi wanaita new birth control, yani new contraceptives, njia za kisasa za uzazi wa mpango, new contraceptives, njia za kisasa za uzazi wa mpango. Hizi nazo zinachangia sana, kwa sababu zenyewe baadhi yake zimetengenezwa kwa lengo la kuparaganya homoni ili mwanamke anapotumia asiwe na muwiano wa vichocheo akapata mimba. Kwa hiyo nayo ni moja kati ya sababu inayopelekea wanawake wengi kupata tatizo la mparaganyiko wa vichocheo.
Na sababu ya 11 miongoni mwa nyingi, nimezitaja chache.
Ndio.
Sababu ya 11 ambayo inaweza kusababisha tatizo hilo ni kuwa na majini mahaba, mashetani. Hili nimeliweka sio la kibiolojia, lakini watu wengi huwa hawaamini kwamba mwanamke anaweza kupata tatizo la mparaganyiko wa vichocheo akiwa na jini mahaba. Exactly 50% ya wanawake wote wasiopata mimba na wenye tatizo la mfumo wa kuharibika kwa mfumo wa vichocheo ama hormone imbalance au mparaganyiko wa vichocheo wanasababishwa na tatizo la jini mahaba. Tutakapotaja dalili mbele watu wanaweza wakaona na wakajua hilo, lakini kimsingi wanawake wengi wanasumbuliwa na hili na haliangalii umri. Ni tatizo ambalo linawakumba wanawake kuanzia matured stage, yani miaka 14, 15, ambapo mwanamke anaweza kuingia katika kuvunja ungo mpaka umri wa menopause ambao ni miaka 50 mpaka 53, normal range ya wanawake kuingia katika menopause. Kwa kimsingi hizo ndio sababu hasa zinazosababisha wanawake wengi kupoteza au kuwa na shida ya mparaganyiko wa vichocheo.
Hizo ndo sababu ambazo zinapelekea pia mwanamke kuwa na tatizo la vichocheo. Sasa kwa ambao mnatufuatilia kupitia TikTok, msiache kutuma hizo gift hapo chini kwa ajili ya kuendelea kupata mambo mazuri, lakini pia msiache kushare na wengine waje kuona. Likes ziwe za kutosha. Ambao mnatufuatilia kupitia YouTube, kama hujasubscribe fanya kusubscribe hapo chini, na tufuatilie kupitia mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hii ni Clinic Nyumbani Kwako. Shehe, tukija hapa, ni zipi dalili za matatizo ya mfumo wa uzazi kwa wanawake?
Naam. Ziko nyingi ambazo zinaweza kuthibitisha, ambazo hata mwanamke akiwa mwenyewe pale nyumbani anaweza kujichunguza na akiona hizi dalili nitakazozitaja anazo, maana yake anatakiwa kuchukua tahadhari mapema, kwa sababu mwisho wa siku huwa zinaleta madhara.
Ndio.
Kwa hiyo ziko nyingi, lakini leo kwa uchache nimejaribu kuziorodhesha hapa sababu 16.
Ndio.
Kwa leo nitajaribu kuzitaja sababu 16 ambazo mwanamke akijitathmini na kujitafakari anaweza akagundua kwamba ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo na hivyo anahitaji kuchukua hatua mapema, kwa sababu madhara yanayokuja mbele ni mabaya zaidi ikiwa atabaki katika hali hiyo.
Ndio.
Dalili hizi, ya kwanza ni kuwa na ukavu ukeni au kupata kuwa na uke mkavu uliopitiliza. Wapo watu kimaumbile wana maumbile makavu na wapo watu kimaumbile wana maumbile ya maji, lakini kama tulivyosema mwanzo, Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, alladhi khalaqa fasawa walladhi qadara. Mungu amemuumba mwanadamu na kumsawazisha, kisha akaweka makadirio. Kwa kila kitu kinahitaji makadirio. Hata chakula unapaswa kula kwa makadirio. Kila kidogo sana utapata madhara, kila kingi sana utapata madhara.
Utapata madhara.
Kwa hiyo kimaumbile wanawake akiwa na ukavu uliopitiliza, hilo ni tatizo. Sasa anawezaje kujua ukavu wake umepitiliza katika maumbile yake ya kike? Lazima apate daktari ili amueleweshe na ikiwezekana afanye vipimo ili kugundua huo ni ukavu unaosababishwa na hormone imbalance au ni ukavu unaosababishwa na mazingira ya kimaumbile, kwamba yuko normal stage, yuko katika hatua ya kawaida. Ni abnormal lakini sio madhara. Hilo ni muhimu kujua. Lakini sababu ya pili ni maumivu wakati wa tendo la ndoa. Yaani mwanamke anapojikuta anaingia katika tendo la ndoa alafu anapata maumivu, hiyo ni dalili kwamba anaweza kuwa na shida ya mparaganyiko wa vichocheo, na inawezekana ameshakwenda mbali zaidi hata kupata vidonda au michubuko katika mfumo wa uzazi baada ya kucreate maradhi, kwa sababu mfumo wa vichocheo kuathirika unaweza kuleta magonjwa mengine ya mfumo wa uzazi kwa wanawake, anaweza kupelekea mwanamke kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dalili ya tatu ni pamoja na maumivu chini ya kitovu wakati wa hedhi. Dalili nyingine ni maumivu ya chini ya kitovu wakati wa hedhi, yaani mwanamke anapoingia katika MP yake, anapoingia katika ile ratiba yake ya mwezi, anapata maumivu makali chini ya tumbo na ile sehemu ya kitovu kwa chini. Hii inaweza kuwa sababu ya mparaganyiko wa vichocheo, japo kuna baadhi ya wanawake wanapata maumivu chini ya kitovu kwa sababu ya tatizo la urinary tract infection ama reproductive tract infection, maambukizi katika mfumo wa uzazi kwa wanawake.
Sababu au dalili ya tano ni upungufu wa hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya tano kwa wanawake ni kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake wanakuwa na tatizo la kupoteza hamu ya tendo la ndoa, na hii ni moja kati ya dalili ambazo zinaweza kuthibitishia wewe mama yangu, wewe binti yangu, kwamba sasa umeshakuwa na shida katika mfumo wako wa uzazi na umekuwa na tatizo la hormone imbalance na unahitaji msaada. Dalili ya sita ni pamoja na kukosa hedhi kwa muda mrefu, yani kupoteza hedhi kwa muda mrefu. Hiyo ni dalili ya sita. Kuna baadhi ya wanawake anaweza akakuta anakaa kuanzia mpaka miezi miwili mitatu haingii katika ada yake ya mwezi. Hilo ni tatizo, mwanamke kuto kuingia kwenye ada yako ya mwezi, kwa sababu kanuni ya kimaumbile ya mwili wa mwanamke, hedhi iko katika makundi matatu, kwa maana ya long cycle, short cycle na medium cycle. Long cycle ni mzunguko mrefu, short cycle ni mzunguko mfupi, na medium cycle ni mzunguko wa kati na kati. Na wanawake wanatakiwa hasa waishi katika huu mzunguko wa kati na kati ambao ni medium cycle, mzunguko unao range kati ya siku 21 mpaka 35. Yani mwanamke awe amepata hedhi ndani ya siku 21 au siku 35 arudie katika hedhi. Akivuka siku 35 amekwenda kwenye long cycle. Hii ni abnormal, huyu ni mgonjwa, ana tatizo. Na akiwa chini ya siku 21, maanake siku 17, 18, 16, huyu ni abnormal, maanake pia ana maradhi, anahitaji tiba. Kwa sababu mwanamke huyu anaye mzunguko mrefu na huyu mwenye mzunguko mfupi, wengi wao huwa ni aghalabu kupata mimba, hawezi kuconceive kwa sababu ana changamoto za kutokupata au kutambua exactly siku gani hasa ya kushika mimba. Kwa hiyo mara nyingi wanawake hawa wanakuwa na hiyo shida. Kwa hiyo kupata hedhi inayokwenda kwa muda mrefu, hiyo ni moja kati ya dalili kwamba mwanamke ana tatizo la hormone imbalance. Lakini sababu ya saba ni kukosa ni kupata hedhi kwa muda mfupi, yani kurudia hedhi ndani ya kipindi cha muda mfupi. Waladhi kadara, yani kila kitu kimekadiriwa. Ikiwa muda mrefu hupati hedhi mwanamke ni tatizo. Ikiwa unapata hedhi kipindi kifupi sana ni tatizo. Manake long cycle na short cycle zote ni tatizo, na hiyo ni dalili ya kwamba mwanamke ana tatizo la hormone imbalance, ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Sasa anawezaje kujua short cycle? Ni mwanamke anayepata hedhi inayojirudia ndani ya kipindi cha muda wa wiki mbili. Yaani mwanamke akawa anarudia hedhi chini ya wiki mbili, yaani amepata hedhi leo, alafu baada ya siku chini ya siku 14 kapata tena, chini ya siku 15 kapata tena, chini ya siku 17 mpaka siku 21. Kipindi hiki cha siku 7 akijiona anapata hedhi inajirudia, maanake hilo ni tatizo. Au kupata hedhi ndani ya mwezi mmoja mara tatu, maanake siku 7 baadaye, siku 7 baadaye, siku 7 baadaye, hilo pia bado ni tatizo katika matatizo ambayo yanaweza kuthibitisha kwamba mwanamke huyu ana tatizo la hormone imbalance na ana short cycle, mzunguko wake uko chini, na anaweza kuwa ni miongoni mwa watu wenye dalili za kuwa na tatizo la hormone imbalance. Sababu dalili ya nane ni kuwa na hasira za mara kwa mara. Mara nyingi mwanamke anapokuwa na shida hormone imbalance anakuwa na shida ya hasira, na hii anaweza kuwa na hasira ambazo anaweza kufanya maamuzi magumu, hata kumjibu hovyo mume, boyfriend wake, watoto wake, ndugu zake. Yaani anakuwa kama mtu aliyechanganyikiwa na majibu ya hovyo hovyo kiasi ambacho mpaka anajikuta anatengeneza maadui wengi kwa majibu ya ajabu ajabu. Hiyo ni moja kati ya dalili kwamba mwanamke ana tatizo la hormone imbalance. Dalili ya tisa ni pamoja na uchovu uliopitiliza unaojirudia rudia. Yaani kuwa anachoka goigoi, anapenda kulala, hapendi kufanya kazi, muda mwingi ni mtu wa kusinzia, anakaa peke yake peke yake. Hiyo ni dalili kwamba ana shida ya hormone imbalance. Dalili ya 10 ni pamoja na kukosa usingizi. Dalili ya 10 ni kukosa usingizi. Baadhi ya wanawake hawalali usiku. Mara nyingi pia tatizo hili linawapata wanawake wenye overage. Kuanzia umri wa miaka 40 kwenda juu wanawake wengi wanapoteza usingizi, na kuanzia miaka 50 kwenda juu wanawake wengi wanapoteza usingizi. Kwa hiyo mwanamke anapokwenda kwenye kipindi cha menopause, Ile kukoma siku zake za uzazi, mara nyingi anapata tatizo la hormone imbalance na anaweza kujikuta anakosa usingizi usiku au mchana, halali. Ni tatizo kubwa na wanawake wengi linawasumbua, na hiyo ni katika dalili za hormone imbalance. Dalili ya 11 ni pamoja na kunenepa ovyo, unene usiozingatia utaratibu wa kiafya. Wanawake wengi wananenepa hizi, mara nyingi inakuwa nyama za nyuma ya mgongo, kwa maana chini ya shingo, kifua kikubwa, kuvimba kwa matiti makubwa, lakini pia kuwa na tumbo kubwa, kupanuka kwa mapaja sana, lakini pia nyama za hips za mikono kuwa kubwa bila ya kufanya mazoezi. Mwanamke asijione ana hips kubwa ya mkono kiasi mpaka skafu ya kubebea ya kushikia tatizo la pressure hawezi kupima, akaona mimi mnene. Huo sio unene salama, hilo ni tatizo la hormone imbalance. Mara nyingi linaweza kuwa tatizo la mparaganyiko wa vichocheo, hii shida ya kupanuka au kunenepeana ovyo ovyo. Sababu ya 12 ni kusahau sahau au kusahau sana. Yaani kusahau ni maumbile ya mwanadamu, lakini kuko kusahau kuliko pitiliza. Ni mwanamke mwisho wa siku anasahau tena mpaka anatia mikwaju watoto, kumbe pesa ya aliyoachiwa chakula aliificha mwenyewe kwenye mto, anaogopa asiibe, anaamua kwenda kutia watoto mikwaju, kumbe wallahi ye mwenyewe kasahau.
Na mkasahau alipoweka.
Mwisho wa siku anakumbuka kishampiga Juma, kishampiga Asia, kishampiga Magdalena, kishampiga labda Claudia, lakini anakwenda kukuta pesa kaweka kwenye pochi yake mwenyewe, kasahau kwenye mto, kumuomba radhi hawezi tena. Maanake shida za kusahau zinapitiliza sana. Dalili ya 13 ni pamoja na kuharibika kwa ngozi. Mara nyingi wanawake wenye tatizo la hormone imbalance anaweza kujikuta anabadilika kwa ngozi, na hii inaweza kupelekea ngozi kuwa na rangi fenti au mikunyazi, wakati mwingine hata chunusi kwa wingi na vipele zinaweza kuwa sababu ya mparaganyiko wa vichocheo. Dalili nyingine ya 14 ni pamoja maumivu ya kichwa ya muda mrefu yasiyokuwa na sababu. Yaani hana sukari, hana presha, hana UTI, hana malaria, lakini yeye ni mgonjwa wa kichwa asiyokuwa na sababu. Mara nyingi anaumwa kichwa. Huyu anaweza kuwa pia na tatizo la hormone imbalance ama tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Dalili ya 15 ni kutokupata choo, constipation. Wanawake wengi pia wana tatizo la constipation. Wanalidharau, anaona ni jambo la kawaida, lakini inaweza kuwa sababu ya hormone imbalance, mparaganyiko wa vichocheo. Na sababu ya 16 katika nilizopanga kuzieleza leo ni pamoja na kukosa utulivu katika kuyaendea mambo. Kukosa utulivu katika kuyaendea mambo, yani kutokuwa mtulivu. Mfano, mume anaweza kurudi nyumbani akamwambia mkewe, umeninyoshea nguo, yani akawaka, kwa nini uniulize habari ya nguo? Kwani hiyo sio wajibu wangu? Yani kukosa subira katika mazungumzo, yani unafanya maamuzi mpaka mtu ajiuliza, swali hili ndio limeleta matunda ya matokeo ya majibu haya. Hiyo mara nyingi ni tatizo la hormone imbalance. Hizi ni dalili 16 ambazo mgonjwa au mtu mhusika anaweza kujikuta anazo na akajikuta ana tatizo la hormone imbalance. Hizo ni dalili.
Hizo ndizo dalili 16 za mparaganyiko wa homoni kwa wanawake. Ambao mnatufuatilia kupitia TikTok, shukran sana, shukran sana. Endeleeni kutuma hizo gift hapo. Kesho bwana, Shekhe ameahidi kitu kwa ajili ya watu wa TikTok. Kwa hiyo kesho usikae mbali na Islaah Islamic TV. Kwa watu wa YouTube pia, kama hujasubscribe, dondoka hapo chini usubscribe. Lakini kama una chochote, maoni, ushauri, swali pia unaweza ukauliza hapo, alafu baadaye tutakuja kukuuliza Shekhe ambacho umekiuliza kwa wasaha wake, pia ataweza kukujibu. Tunaendelea na kipindi hiki cha clinic nyumbani kwako. Shekhe, umetuambia dalili 16.
Naam.
Je, kuna sababu zingine ambazo zinachangia tatizo hili?
Yes, sababu nyingine zinazochangia tatizo hili kama nilivyosema mwanzo ni majini mahaba.
Ndio.
Yaani watu wengi wenye shida ya majini mahaba wanaweza kuwa moja ya changamoto, moja ya sababu ya kuanzishwa kwa changamoto ya mparaganyiko wa vichocheo. Hili ni jambo la kispiritual ambalo watu wengi hawezi kukutana nalo hospitali.
Ndio.
Yaani huwezi kwenda kwa daktari hospitali akakwambia una jini mahaba.
Ndio.
Hupati hedhi una jini mahaba, hupati mimba una jini mahaba.
Labda mimba zinatoka, una jini mahaba. Labda umepata uvimbe, fibroids ama ovarian cyst, kuziba kwa mirija, fallopian tube na kadhalika, akakwambia labda una jini mahaba. Hospitali za kibiolojia huwezi kukutana na hili. Lakini kutokuwepo kwa hospitali za kibiolojia majibu haya hakukanushi ukweli wa kuwepo kwa tatizo hili.
Ndio.
Kwa sababu sio kila kinachothibitika kisayansi ndiyo kipo, vingine havina uthibitisho wa kisayansi. Hata Mungu hakuna uthibitisho wa kisayansi. Sababu uthibitisho wa kisayansi ni kuona, kusikia, kunusa au kugusa. Mungu vyote hivyo hapatikani navyo. Yaani huwezi kumuona, huwezi kumnusa, huwezi kumsikia, wala huwezi kumgusa. Ile milango mitano ya fahamu haimgusi Mungu kwa gharama yoyote ile. Lakini haiwezi kufanya kwa kutokuwa na milango hiyo mitano kumgusa Mungu kwamba Mungu hayupo. Lakini sio Mwenyezi Mungu peke yake, hata majini milango hiyo mitano haimgusi. Yaani hakuna mtu anaweza kugusa jini, anaweza kunusa jini, anaweza kuona jini, anaweza kusikia jini, anaweza, ile milango mitano ya fahamu haimgusi jini, haimgusi malaika, haigusi upepo pia. Yaani hakuna mtu anaweza kushika upepo, hakuna mtu anaweza kunusa upepo, hakuna mtu anaweza kusikia upepo. Atasikia mvumo wa upepo, sio upepo. Sasa nikisema haya namaanisha kwamba sio kila ambacho hukioni kwa macho unaweza kusema hicho hakipo. Sasa majini mahaba au mapepo wachafu wanachangia kwa asilimia zaidi ya 50 shida ya mfumo wa uzazi kwa wanawake na mparaganyiko wa vichocheo, yani hormone imbalance. Na ziko dalili kuu mbili za wanawake kwenye hili. Kuna dalili za wazi na dalili zisizo za wazi. Kwa sababu tunazungumza za wanawake, tajaribu kutaja kwa ufupi sana. Dalili za wazi kwa wanawake ni zile zinazotokana na ndoto ambazo mara nyingi si lazima kuonekana, hazitokei. Mara nyingi mwanamke anaweza kuwa na dalili za wazi na asione. Lakini ziko dalili zisizo za wazi ambazo mwanamke anaweza kuziona. Sasa kwenye ndoto, katika dalili zisizo za wazi, baadhi ya wanawake anakutana na hizo dalili, ikiwemo kuota ndoto anafanya mapenzi, ananyonyesha, ana mimba, analea mtoto, anapaa angani, anatembea na mwanamume, anaogelea, yuko na mume mzuri, amevishwa pete, anafunga ndoa, na nyingine nyingi mfano wa hizo wanawake wanakutana nazo. Na anaweza kujikuta mwanamke anaota ndoto hizi akaona za kawaida tu, lakini mwisho zinaenda kuleta madhara mengi. Madhara yake mengine ni hayo: kuparaganyika kwa vichocheo, kupata vimbe zisizokuwa na sababu katika mfumo wa uzazi. Na kuna wanawake wamerudia kufanyia operation za fibroids na ovarian cysts zaidi ya mara moja. Yani anakwenda kufanyiwa upasuaji wa mayoma, baada ya muda anakwenda tena mayoma yapo anapasuliwa, baada ya muda anakwenda tena mayoma yapo anapasuliwa. Yani anakwenda kwenye kisu zaidi ya mara moja ya mayoma, fibroids anapasua sana. Lakini ukimuuliza kwa nini mayoma yanarudi, daktari hana majibu. Sasa kitu kishakatwa, mizizi ishatolewa, tumeng'oa mpaka mzizi wa hiyo mayoma, kwa nini inarudi? Watu wengi hawajui, lakini sababu inaweza kuwa jini mahaba. Ovarian cyst vivyo hivyo, kuziba kwa mirija ya uzazi vivyo hivyo, kutunga mimba nje ya kizazi. Baadhi ya wanawake wanapata pia tatizo la kutunga mimba ectopic, kutunga mimba nje ya uzazi. Ectopic mara nyingi ni moja sababu ya jini mahaba, ni kuichukia mimba, kuitoa nje ya kizazi ili mradi mwanamke asiweze kuzaa. Na mabinti wengi wanapata hivi. Na baya zaidi, unapopata ectopic ikawa ifikia mahala ukatunga mimba ya kizazi nje ya mfuko wa kizazi ikatolewa, basi kuna possibility kubwa ya kutokuzaa, kwa sababu katika kila wanawake 10 wenye ectopic wanaweza kuzaa ni wawili, tena kwa asilimia 50 tu, manake wanane hawawezi kuzaa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya dalili kwamba mwanamke anaweza kuwa na jini mahaba. Lakini dalili zisizo za wazi ni hizo: kuchukia, yani mwanamke kuwa na hasira za ovyo ovyo, kuwa na majibu ya ovyo na matumizi mabaya ya pesa. Mwanamke anaweza kuwa na jini mahaba akawa na matumizi mabaya ya pesa kiasi ambacho akajikuta anajiingiza kwenye vitu vya matumizi ya pesa mpaka watoto wakakosa kula.
Yaani mwanamke anajikuta anakwenda kucheza mikopo kausha damu unaita. Yaani anacheza mkopo wa kausha damu mpaka watoto hawali mchana, anadeshi kwa kupika finyango mbili za nyama za chakula jioni, baba wakati anarudi aone watoto wake wanakula, kumbe mchana kawapigisha ndefu kona kutoka goli mpaka goli. Sasa unaweza ukaona tu kwa namna gani kwamba tatizo la mashaitani wa kijini wanaweza kusababisha tatizo la hormone imbalance. Kwa hiyo hormone imbalance, mashaitani wa kijini wanachangia, na hapa wanawake ambao wanapata tatizo la hormone imbalance au mparaganyiko wa vichocheo au madhara yatokanayo na mparaganyiko wa vichocheo kwa sababu ya jini, hawa ndio wamekosa matibabu katika hospitali za kibiolojia. Hawa ndio mpaka kesho kutwa wanaona hakuna daktari anaweza kutatua changamoto zao. Weshakwenda kwa magynecologist wengi, weshatumia aina mbalimbali za matibabu, weshakula visu sana, lakini mwisho wa siku changamoto ya mparaganyiko wa vichocheo na athari za mparaganyiko wa vichocheo kwao hazikuisha. Mwisho wa siku wameambulia magonjwa mabaya zaidi na makubwa ya mfumo wa uzazi. Na
Imani yangu mimi umeweza kuelewa kwa undani zaidi dalili na sababu ambazo zinapelekea mparaganyiko wa vichocheo vya uzazi kwa wanawake. Shefi, tumeshaona dalili, tumeshaona sababu na tumejua maana ya mparaganyiko wa vichocheo kwa wanawake. Madhara yake ni yapi?
madhara ni makubwa, na kwa ufupi nimejaribu kuorodhesha madhara matano ambayo yanaweza kumthibitishia au yanaweza kumpata mtu ambaye ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo baada ya kuingia kwenye hatua ya pili ambayo ni maradhi sasa.
Ndio.
Yaani kwa sababu mparaganyiko wa vichocheo ni hatua ya awali, lakini mwisho wa siku inampeleka kwenye maradhi.
Ndio.
Akishapata maradhi, zinachofuata sasa ndiyo haya madhara matano yanaweza kusababishwa na hayo maradhi. Kwanza kabisa anaweza kuwa na tatizo la kutoshika mimba kabisa.
Ndio.
Na ndio maana nimesema mwanzo, wako baadhi ya mastaa walitaka kuishi maisha ya kistaa katika nyakati za kuzaa ambazo angeweza kubeba mimba. Mwisho wa siku hawakubeba mimba, wakatoa mimba sana, wakafanya vitu kadha wa kadha. Leo inakuwa ngumu sasa kufika mahali kuweza kupata mimba. Yaani anatamani kuzaa, hawezi kuzaa tena. Kwa hiyo madhara ya kwanza ni kutokushika mimba kabisa.
Ndio.
Lakini madhara ya pili, kuharibika kwa mimba. Kuna wale wanaokosa kuzaa kabisa na kuna wale mimba inatunga alafu inakuwa haidumu, inatoka. Hii ni pamoja na ectopic, kutunga nje ya uzazi. Kwa hiyo madhara haya ya kutokutunga mimba inaweza pia hata kutunga nje, yani kuharibika kwa mimba inaweza kwenda pia kutunga nje ya kizazi. Madhara ya tatu ni kupata uvimbe katika mfumo wa kizazi kwa ujumla. Kwa baadhi ya wanawake anapata madhara ya kuwa na uvimbe katika mfumo wa kizazi. Na hapa anaweza kuwa na uvimbe katika mfuko wa kizazi ndani au nje, ambayo kitaalamu tunaita fibroids ama myoma. Anaweza kupata tatizo katika fallopian tube, mirija ya uzazi, au anaweza kupata shida kwenye mfuko wa mayai ambao kitaalamu tunaita ovarian cyst, na anaweza kupata shida huko. Lakini madhara ya tano ni kutokudumu katika mahusiano ya ndoa. Unajua wanamume wengi anapoanzisha mahusiano anatamani kuona anapata kitu, mtoto.
Ndio. Ndio.
Sasa ikifikia mahala hapati mtoto, kuna baadhi ya wanawake wengi wameachwa kwa sababu ya kutokuzaa. Wengi wapo, kwa sababu wanamume wachache wenye hofu ya Mungu kwamba mwanamke anapokosa mtoto anaamua kuishi naye na akaendelea naye na maisha. Lakini wapo wanawake tunaona, mimi kama daktari, achilia mbali shehe kama daktari, naona wanawake wengi wamekuja kwangu katika kesi za kuvunjika mahusiano, kuachwa kwa sababu ya tatizo la kutokushika ujauzito. Na madhara ya tano ambayo ni makubwa kabisa ni kuharibika kwa mpangilio wa hedhi. Yaani wanawake wengi wenye tatizo la hormone imbalance wanakuwa na hii shida ya kukosa mpangilio wa hedhi, hedhi zao zinaharibika. Labda niseme la sita ambalo pengine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Watu wenye hormone imbalance kwa upande wa wanawake wao hawakubaliani, yani huwa hawafikii ile hamasa na hamu ya tendo la ndoa. Yuko rafiki yangu mmoja alikuwa anasema mwanamke aliyepata stress za vikoba na akafikia mahala akapata tatizo la mparaganyiko wa vichocheo, Basi baba, ukirudi nyumbani usijitie ufundi kutaka kumrudisha katika ile fikra ya kuwa awe na wewe. Yaani wewe maliza shughuli, malizane, kwa sababu stress za vikoba, mparaganyiko wa vichocheo, ukijitia ufundi utavunjika viungo vya mwili, humfikishi mwisho. Yaani yeye hafikagi mwisho, yeye anatekeleza wajibu, ndoa iishe, kesi iishe. Kwa hiyo tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ni shida na lina madhara mengi na limeharibu ndoa nyingi katika maisha ya watu na hata kuharibu huo mpangilio wa hedhi za wanawake. Naam. Sasa labda nini kifanyike? Swali lilikuja, nini kifanyike?
Nini kifanyike?
Cha kwanza kabisa, unapokuwa na dalili hizi, kumuona daktari mwenye uzoefu na uwezo wa kutatua changamoto. Na kumuona daktari mwenye uwezo na uzoefu wa kutatua changamoto hizi, awe na taaluma zote mbili. Kwa hiyo kama umewahi kupita huko katika hospitali za kibiolojia na umekuta kwamba hujawahi kupata matokeo chanya katika matatizo yako, lazima utafute mtu mwenye uwezo wa kuangalia upande wa pili tatizo hili. Na ikiwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu itawapendeza, Islah Islamic Dua Center tunao uwezo mkubwa wa kuendana na changamoto hii.
Ndio.
Islah Natural Medicine Clinic ambayo pamoja na Islah Islamic pamoja na Sulle Natural Medicine Clinic, tiba zisizo za kibiolojia, tunazozungumzia tiba mbadala, tuna uwezo mkubwa wa kudili na tatizo hili, kwa sababu uzuri wa kliniki yetu, unapokuja ofisini kwetu mawili yote yataishia hapa.
Ndio.
Yaani kama una tatizo la kibiolojia tutalitazama kwa sababu tuna mashine ya kisasa, na kama huna tatizo la kibiolojia tutakuwa na uchunguzi wa upande wa pili, tutagundua tatizo kisha tutatatua changamoto. Kama inagusa upande mmoja tutatatua huo upande, kama imeshagusa fezi zote mbili, pande zote mbili, wa kulia na wa kushoto, tutaenda na miguu yote miwili, tutaharibu ile changamoto zote mbili zinazokusumbua na kukurudisha katika hali ya furaha, na utarudi katika hali nzuri na utakuta kila kitu kimekwenda sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba Islah Islamic Foundation chini ya Islah Islamic chini ya Islah Islamic Dua Center tunaweza kutatua changamoto hizi bila ya wasiwasi wowote. Cha msingi ni wao kukubali kuja tuwahudumie, na fahari yetu sisi kuwahudumia, kuwaona wamefanikiwa, ndio tunachopenda sisi. Naam.
Clinic iko nyumbani kwako. Kilichobaki ni wewe kuamua tu kutoka huko uliko na kutufuata Islaha Islamic Dua Center pamoja na Islaha Islamic Natural Clinic pia, ambapo ofisi zipo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tunamaliza hivi na Alhaji Dr. Sulle. Pengine Shekhe, unacho cha mwisho cha kuambia ambao wanatutizama kabla hatujamaliza?
Jambo kubwa kwanza kuwashukuru kwa sababu wao kutumia muda wao pale kutusikiliza, sisi kwetu ni fahari kubwa. Wametuthamini na wametujali. Wana vitu vingi vya msingi wangeweza kuvifanya, lakini wameamua kuichagua Islah Islamic TV muda huu na kutumia muda wao kwetu. Saluti kwao, nawapenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nitahakikisha naendelea kutoa kila aina material nilionayo kupitia platform hizi ili wafanikiwe, lakini pia wasaidizi wangu wote ambao tunakuwa nao hapa Islah Islamic TV kuweza kutoa huduma zao, kuwapa huduma wao na kufaidika huduma. Binafsi ni washukuru, lakini kubwa zaidi ni washukuru nyinyi watendaji wangu ambao mnanifanya na kuwa hapa comfortable na naweza kufanya kitu kwa furaha kubwa na kuweza kuleta ujumbe. Kama sio uwepo wako na timu yenu kwa ujumla, nisingeweza kuwa na hili. Niwashukuru sana. Niwatakie usiku mwema. Kliniki nyumbani kwako iko kwa ajili yao.
Shukrani sana Sheikh. Hayo ambayo umeyasikia na imani utakuwa mwenye kuyafanyia kazi, lakini pia umeelewa kwa wewe ambaye umejipata pia katika matatizo yote ambayo ameyataja, pengine umejipata kwenye dalili, umejipata kule kwenye mifumo ya hormone balance na mambo mengine. Wewe mwanamke ambaye una tatizo la changamoto uzazi, suluhisho ni Islaha Islamic Natural Clinic. Unaweza ukatutembelea, ofisi zipo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tunapewa nguvu na Islaha Islamic Foundation, ndo mdhamini wa vipindi hivi vyote ambavyo unaviona kupitia Islaha Islamic TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, lakini kutufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Islaah Islamic TV. Tukutane tena wakati mwingine. Clinic Nyumbani Kwako inaisha hivi. Nyuma ya kamera yuko Director J. Mimi naitwa Farida Saif. Fi amanillah.